Na ambao mtapenda kuangalia neno hili katika Biblia zenu popote mlipo, iwe nyumbani hapa au kwenye media. Neno la Mungu linapatikana katika Injili ya Luka Mtakatifu jioni ya leo, mlango wa 8 mstari wa 27 na kuendelea. Nitarukaruka kwa faida ya muda, lakini upatapo nafasi soma maneno haya nyumbani. Mstari wa 27, naye alipovuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, "Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye hai? Nakusihi usinitese." Mstari ule wa 38, maandiko yanasema, na mtu yule aliyetokwa na pepo alimwomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, "Rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea." Akaenda zake akahubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Na watu walioko uwanjani semeni amen. Sema amen. Mwenzangu, jioni ya leo ninataka kuzungumza juu ya Mungu anayewaangalia wanyonge, Mungu anayejua mateso ya wanyonge. Jioni ya leo kama ungeniuliza, Pastor Ron, mateso na shida ni nini? Ningekwambia mateso na shida ni zile hali ambazo mwanadamu anatembea nazo si kwa hiari yake. Ni yale mahangaiko ya maisha ambayo mtu hataki yakae naye, lakini kwa sababu moja au nyingine mambo hayo yamemfika, yamekuwa juu ya maisha yake, yanamhangaisha, yanamnyima raha, yanamfanyia usumbufu katika maisha yake. Katika jamii hii tunayoishi, mambo haya yako kila mahali, si kwa watoto, si kwa akina baba, si kwa akina mama, si kwa vijana na mabinti wetu. Mahangaiko ya maisha yapo tangu mwanadamu aanguke katika dhambi, tangu Adam na Hawa waliposhinda kutii amri za Mwenyezi Mungu, walipoacha kumtii Mungu na yale anayosema, shetani ametake advantage, amechukua fursa hiyo kuwatesa watu wa Mungu, kuwanyanyasa na kuwanyima raha. Kama ambavyo ninajua jambo hili watu wameliona, watu wameelewa, watu wanafahamu mahangaiko ni real, ni jambo ambalo linatembea na mtu. Mtu anapoamka hana hakika wa siku ile utapitaje. Mtu anapotembea hana uhakika kama masaa yaliyo mbele yake atapitaje. Kila mtu anataka awe na assurance ya maisha yake, anataka awe na hakika ya kule anakotoka, pale alipo na kule anakokwenda. Kila familia, baba na mama wanataka wawe na uhakika juu ya chakula ambacho watoto wao watakula. Wanataka wawe na hakika kwamba watoto wao watalala vizuri, hawataugua. Sisi ambao tuna wazazi na wazazi wetu wameanza kuwa wazee, ukisikia kuna mmoja wapo anaumwa, mahangaiko yanaanza moyoni, kwa sababu hatukuumbwa, si asili ya mwanadamu kuwa kwenye mateso. Lakini shetani anapopewa nafasi anaitumia kitaalamu, anaitumia sawasawa, na anahakikisha umepigika, anahakikisha umeteseka, anahakikisha hakuhurumii. Sikiliza nikwambie, shetani hana mpango wa kukuhurumia. Na kazi za mapepo aliyoyaachilia duniani, na kazi ya majini mabaya yaliyoachiliwa duniani, na kazi za wezi, na kazi za wachawi, na kila kinachotembea duniani ni kumfanya mwanadamu asiwe salama, awe mtu wa mahangaiko. Sikiliza nikwambie, kisa tulichokisoma jioni ya leo Kinahusu mmoja wa watu waliozaliwa vizuri na wazazi wao, wakakaa duniani mpaka siku shetani alipompata, na shetani alipompata akapanda ndani yake nguvu ya mapepo wabaya, nguvu za mashetani watesao. Mtu huyu aliyekuwa amezoea kuvaa kama mimi, kula vizuri, kuchana nywele zake, kuoga, labda alikuwa na mke wake, labda alikuwa na watoto. Maandiko hayatuambii kila kitu. Mtu huyu alipoingiwa na mapepo mabaya, oh, yalimtesa. Hakuweza kusikia kama kuvaa nguo ni sehemu ya maisha. Akavua nguo zake, lakini lile pepo halikumwacha tu avue nguo, likahakikisha hata kaa nyumbani. Ngoja nikwambie, nilisikia kisa mie, mtoto mmoja wa tajiri, mtu wa maana zamani za kale huko Iran. Huyu kijana wakati huo eneo lote lile likiitwa Uajemi, alikuwa anatarajiwa awe mwana mfalme, na baadaye baba yake akakusudia huyu atakuwa waziri mkuu. Huyu mtoto alikuwa anaendesha farasi, anasindikizwa na maaskari, anatembea kwa raha mustarehe. Na mtu mmoja mchawi akamchukia yule mtoto, akamwangalia kwa kijicho kibaya, akaenda nchi ya mbali, akamnunulia uchawi, akamtupia yule kijana ambaye angekuwa waziri mkuu, yule kijana aliyekuwa mtanashati, yule kijana ambaye wazazi wake walikuwa wanaangalia, wanaona future. Mtoto yule, kijana yule ambaye nchi yake ilikuwa inamwangalia, inajua tazama, siku moja atakuwa waziri mkuu. Mtoto yule ambaye watu walikuwa wanamwona mitaani akipita na farasi wake, wanamshangilia. Mtoto yule hakuwa na namna nyingine. Siku majini yale aliporushiwa, mtoto yule akavua nguo zake, akajipaka uchafu unaoitwa mavi, akatembea mtaani, na kwa kuwa kila alikopita ananuka mavi, watu wakampisha njia. Watu walipompisha njia, kichwani akajua mimi sio yule mtu, akaanza kukimbia, akaishi misituni, akapiga kelele huko milimani, maana hakuwa na matumaini. Sikia nikwambie, baba yake alimtafutia kila namna ya maaskari wa kumshika wamrejeshe nyumbani. Inapomwingia mtu, ufahamu wake wa kujua huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni dada, huyu ni ndugu yangu, huyu ni mwanadamu mwenzangu, unakuwa haupo. Sikia nikwambie, tunasoma habari ya huyu Mgerasi, alikuwa kuliko huyo. Alipoingiwa na mapepo, hakuna mtu aliona lile pepo likimwingia, lakini tabia zake zilianza kubadilika. Mara akawa havai nguo. Labda ilichukua muda, watu walimwona mitaani akiwa uchi, watu walimwona hachani nywele tena, watu wakaanza kumwita kibaka. Labda angekuwa kwenye mitaa yetu tungesema fulani zimemruka, wengine wangesema fulani kanywa bangi imemzidi, wengine wangesema tabia za vijana wetu kunywa cocaine na madawa mabaya ya kulevya. Lakini nataka nikwambie kuna kitu kilicho kibaya kulicho hicho, kinaitwa shetani. Shetani ni adui wa mitaa yetu. Shetani ni adui wa miji yetu. Shetani hana raha akimwona mwanadamu na anakusudia amnyanyase. Sikia nikwambie, tunatembea tunafurahi kwa sababu ya neema ya Mungu, lakini wale ambao wanateswa na majini na mashetani na pepo wabaya na maaskari wa ibilisi wanajua jinsi ilivyo. Wengine wetu inawezekana tukae porini, inawezekana hatuvui nguo, inawezekana tunaoga, lakini shetani ametukamata. Kuna baadhi yetu pata unaposhindwa kulala. Kuna wengine majeshi ya pepo wabaya, ingawaje tunawaona na magari na vitu vyao vya starehe, wakifika nyumbani hawawezi kulala kitandani, watapigwa. Kuna wengine wamepelekewa paka wabaya, wamepelekewa bundi. Ninaomba nikwambie, wale ni wanyama tu. Iko Na shetani.